Watu wengi sana wanamfahamu mtu huyu kwa jina la Chifu Mkwawa, lakini jina lake halisi ni Mkwavinyika Munyigumba. Jina la Mkwavinyika lilikuwa ni jina la heshima ambalo lilikuwa likimaanisha kiongozi aliyetwaa maeneo mengi zaidi. Mtu huyu alizaliwa mnamo mwaka 1855 huko Luota karibu na Iringa mjini. Hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Alikuwa ni mtoto wa Chifu Munyigumba aliyeaga dunia mnamo mwaka 1879. Inaelezwa kuwa baba yake Chifu Mkwawa alikuwa na wanawake wengi sana. Pia alifanikiwa kupata watoto 26. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa baba yake Chifu Mkwawa wakati wa utawala wake alifanikiwa kuwaunganisha Wahehe na makabila jirani kuwa kitu kimoja. Huu ulikuwa ni mfumo wa kijeshi ambao ulitumiwa na kabila la Wasangu. Inaelezwa kuwa majeshi ya Wasangu yalikuwa yakienda katika maeneo mbalimbali na kuyateka maeneo hayo na kuyaweka chini ya utawala wao, jambo ambalo lilifanya kabila la Wasangu kuwa ni kabila lenye nguvu sana wakati huo, na baadaye lilikuja kuangushwa na kabila la Wahehe kisha wakawatawala. Inaelezwa kuwa nao Wasangu waliiga mfumo huo kutoka kwa Wangoni chini ya utawala wa Shaka Zulu aliyezaliwa mnamo mwaka 1787 na kufariki dunia mnamo mwezi Septemba mwaka 1828. Mpaka kufikia miaka 1870 eneo la Wahehe lilipanuliwa kwa kiasi kikubwa sana kuanzia kusini hadi katikati mwa Tanzania ya leo. Baada ya kifo cha Munyigumba mnamo mwaka 1879, watoto wake walianza kugombania urithi wa kiti cha uchifu, na baada ya wiki kadhaa kupita tangu baba yao afariki dunia, Mkwawa akafanikiwa kushinda, hivyo rasmi akatawazwa kuwa chifu na ndo akawa kiongozi mpya wa kabila la Wahehe. Inaelezwa kuwa wakati wa utawala wake aliendeleza kile ambacho alichokuwa kikifanya baba yake, ambacho ni kupanua eneo la utawala wake. Yaani alikuwa akiteka makabila mengine na kuyaweka chini ya utawala wake. Hadi kufikia mwishoni mwa miaka 1880, Chifu Mkwawa alikuwa akitawala eneo kubwa sana. Pia alikuwa akitawala sehemu muhimu za njia ambazo watu walikuwa wakizitumia kusafirisha mizigo yao na wao wenyewe pamoja na watumwa. Njia hizo zilikuwa huko pwani ya Ziwa Tanganyika. Watu waliokuwa wakipita katika njia hiyo walikuwa wakibeba bidhaa mbalimbali kutoka nje, na bidhaa hizo ni kama vile vitambaa, visu na silaha. Pia wao walikuwa wakirudi na watumwa, pembe za ndovu pamoja na madini. Inadaiwa kuwa watu waliokuwa wakipita katika njia hizo walipaswa kulipa ushuru. Pia walikuwa wakiwateka watumwa na kuwapa mafunzo ya kijeshi, kisha alikuwa akiwajumuisha katika jeshi lake. Ilipofika miaka 1885, Wajerumani walianza kuunda koloni lao katika Afrika ya Mashariki ya Kijerumani ambayo ilijumuisha nchi kama vile Tanganyika pamoja na Rwanda na Burundi ya leo. Ilipofika miaka 1888 hadi kufikia miaka 1889, utawala wa Kijerumani ulitikiswa na vita vya Abushiri, lakini baadaye walifanikiwa kushinda vita hiyo dhidi ya upinzani wa Waafrika wa Pwani. Baada ya kufanikiwa kushinda vita hiyo, Wajerumani walianza kulenga kuimarisha utawala wao katika sehemu za bara, yaani Tanganyika. Baada ya Mkwawa kupata taarifa hizo, alijaribu kuwasiliana nao, lakini hawakuweza kuelewana. Ndipo ambapo Mkwawa alipoamua kujenga boma imara lenye kuta za mawe kwenye makao yake makuu huko Kalenga. Mnamo mwezi Februari mwaka 1891, Chifu Mkwawa alituma wajumbe wake kwenda katika kambi ya Wajerumani iliyokuwa huko Mpwapwa, na baada ya wajumbe hao kufika, walipokelewa na gavana wa Kijerumani. Wajumbe hao walipeleka taarifa kwa gavana kuwa eneo la Usagara lilikuwa ni eneo la Chifu Mkwawa. Wakati huo huo, Chifu Mkwawa alikuwa akiwatuma askari wake hadi Usagara, eneo ambalo Wajerumani walilitazama kama eneo lao. Katika kipindi hicho hicho aliwasili gavana mpya wa Kijerumani aliyeitwa Julius von Soden. Pia Wajerumani walimtuma mkuu mpya wa majeshi aliyeitwa Emil von Zelewski. Mtu huyu ndo alikuwa mwenye mamlaka makubwa sana na alikuwa akipokea amri kutoka Berlin moja kwa moja. Hivyo baada ya yeye kusikia habari hizo za mashambulizi ya Chifu Mkwawa huko Usagara, alishauriana na gavana wake, kisha yeye akaomba kibali huko Berlin cha kuwaadhibu Wahehe. Baada ya maombi yake kufika huko yalikubaliwa. Hivyo vita kati ya kabila la Wahehe na Wajerumani vilianzia hapo. Ilipofika mwezi Julai mwaka huo huo 1891, Emil von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa wa Kijerumani wapatao 13 Na askari wa Kiafrika hasa wale wanaotoka huko Sudan wapatao 320 pamoja na wapagazi wapatao 113. Hivyo jumla kiongozi huyo aliambatana na askari 446, ukimjumlisha na yeye jumla walikuwa askari 447. Askari hao walikuwa wamebeba silaha pamoja na mizinga midogo. Inaelezwa kuwa kiongozi huyu aliwadharau sana Wahehe, kwani alikuwa akiamini kuwa Wahehe ni washenzi, kwani walitaka kupigana nao wakati wao wana silaha duni kama vile mikuki na pinde za mishale. Hivyo yeye hakuona haja ya kutuma wapelelezi wa awali kabla jeshi lake halijaenda. Walianza safari yao kuelekea mahali ambapo alipokuwa Mkwawa, na wakati wakiwa njiani waliangamiza vijiji vyote walivyokutana navyo wakati wakiwa njiani. Ilipofika mwezi Agasti mwaka huo 1891, jeshi la Wajerumani lilikutana na Wahehe watatu njiani, na baada ya kuwakaribia kiongozi huyo wa Kijerumani aliwaamuru wanajeshi wake wawaue watu hao bila hata ya kuzungumza nao. Kumbe walikuwa ni mabalozi waliotumwa na Chifu Mkwawa ili waende kuzungumza na Wajerumani. Inadaiwa kuwa aliwatuma mabalozi hao ili waende kuzungumza na kiongozi wa Wajerumani kwamba alikuwa anahitaji kufanya naye mazungumzo ya amani kabisa. Baada ya Chifu Mkwawa kupokea taarifa hizo kuwa wajumbe wake wameuawa, alikasirika sana, kisha akajipanga kwa ajili ya vita ili kulipiza kisasi, kwa sababu aliona kuwa Wajerumani hao hawakuja kwa heri bali walikuja kwa shari. Hivyo akaona kama noma na iwe noma. Ilipofika tarehe 17 mwezi Agasti, Emil von Zelewski na jeshi lake walipita kwenye manyasi marefu karibu na Lugalo, pasipo kujua kumbe Mkwawa na jeshi lake walikuwa wakiwasubiri katika eneo hilo. Inaelezwa kuwa Chifu Mkwawa alikuwa ameambatana na askari wapatao 3,000 ambao wote walikuwa wamelala chini ya nyasi hizo, huku akiwasubiri kwa hamu kubwa sana Wajerumani waje. Baada ya Wajerumani kufika katika eneo hilo, ghafla walishangaa wanaanza kushambuliwa na askari wa Chifu Mkwawa. Inadaiwa kuwa Wajerumani walikosa muda wa kuandaa silaha zao, hivyo askari wengi sana wa Kijerumani waliuawa ndani ya dakika chache tu, na miongoni mwa watu waliofariki dunia ni kiongozi wao Bwana Emil von Zelewski. Baadhi ya askari wa Kijerumani walifanikiwa kurudi nyuma na kukimbilia kwenye kilima kidogo, kisha wakaanza kujitetea kwa kuwapiga risasi askari wa Mkwawa. Inaelezwa kuwa askari wengi sana wa Chifu Mkwawa waliuawa. Vita viliendelea huku askari wa Kijerumani wakionekana kuzidiwa, ndipo ambapo wakaamua kuanza kukimbia katika uwanja wa vita. Inadaiwa kuwa maafisa wawili na maafande wawili wa Kijerumani walifanikiwa kuokoa nafsi zao kwa kukimbia, pamoja na askari 62 wa Kiafrika na wapagazi 74. Watu hao tu ndio walifanikiwa kukwepa kifo. Kutokana na ushindi huo, Chifu Mkwawa alifanikiwa kupata bunduki 300 alizozikusanya kutoka katika maiti za askari wa Kijerumani. Pia alifanikiwa kupata mizinga miwili na bomu moja. Mkwawa aliwaamuru askari wake kuchukua bunduki hizo na kwenda kuzihifadhi katika gara huko Kalenga, Iringa. Baada ya vita hiyo, Mkwawa alihesabu watu wake waliofariki dunia, na baada ya kuona kuwa askari wake wengi sana wamefariki dunia, akaamua kufanya maamuzi magumu ya kukataza mila ya kilio na kuweka msiba pindi ambapo mtu atakapokuwa amefariki dunia. Alifanya hivyo ili kuficha idadi kamili ya askari wake ambao walifariki dunia katika vita hiyo. Hivyo askari wote waliofariki dunia walizikwa kimya kimya na baadhi ya askari ambao walikuwa wakiaminiwa na Mkwawa, kwani endapo angeruhusu kuweka msiba, jambo hilo lingewakatisha sana tamaa wananchi wake pamoja na wanajeshi. Baada ya kuchunguza kwa makini silaha ambazo Wajerumani walikuwa wakizitumia katika vita hiyo, alikuja kubaini kuwa silaha hizo zilikuwa ni hatari sana, tofauti na silaha ambazo walikuwa wakizitumia wao. Ndipo ambapo Chifu Mkwawa akawatuma tena mabalozi wake kwenda kwa gavana wa Kijerumani ambaye kwa sasa ndo alikuwa kiongozi baada ya kiongozi wao, yaani mkuu wa jeshi, kuuawa. Baada ya wajumbe hao kufika huko, walimweleza kuwa Wahehe walikuwa wakijihami tu dhidi ya shambulio hilo na walikuwa wakitaka amani. Lakini gavana huyu aliwaambia kuwa ikiwa wanataka amani, basi wanapaswa kufuata masharti haya. Sharti la kwanza, wanatakiwa kuwaruhusu wafanyabiashara kupita katika njia ambazo ziko chini yao bila matata yoyote yale na bila kuwapola na kuwatoza ushuru. Sharti la pili, wanapaswa kuacha mara moja kuwashambulia majirani zao. Sharti la tatu, ikiwa watakubali masharti hayo, basi wakutane katika mkutano ili waweze kuingia makubaliano. Baada ya Chifu Mkwawa kupata taarifa hizo, hakuwa tayari kuahidi jambo lolote lile, pia kuweza kuhudhuria katika mikutano ya makubaliano. Baada ya kifo cha kamanda wa kwanza wa Kijerumani, Wajerumani walimtuma kamanda wa pili aitwaye Tom von Prince. Baada tu ya kuwasili kamanda huyo, Alijenga boma jipya la Wajerumani huko Iringa, na Mkwawa alijibu kwa kushambulia vikosi vidogo vya Wajerumani. Hivyo katika kipindi hicho askari wengi sana wa Kijerumani walipoteza maisha. Ndipo ambapo gavana wa Kijerumani alipodai kuwa hatoendelea tena na vita dhidi ya Mkwawa. Lakini ilipofika mwaka 1893 gavana huyu aliondoka Afrika akarudi kwao. Kisha akaletwa gavana mpya aliyeitwa Von Schell. Baada ya gavana huyo kufika alitaka kulipiza kisasi. Ilipofika mwezi Oktoba mwaka 1994, gavana huyu aliongoza kikosi cha maafisa wa Kijerumani wapatao 33 na askari wa Kiafrika pamoja na wapagazi zaidi ya 1000. Kisha wakaanza safari yao kuelekea Kalenga huku wakiwa na mizinga minne na bunduki za kutosha. Baada ya kufika Kalenga waliona ukuta mkubwa sana ambao ulikuwa umezunguka mji huo. Eneo hili la Kalenga ndio yalikuwa makao makuu ya Chifu Mkwawa. Baada ya Wajerumani kufika nje ya ukuta huo, Wahehe hawakuwa na wasiwasi wowote ule, kwa sababu walikuwa wakiamini kuwa Wajerumani hawatofanikiwa kuubomoa ukuta huo. Baada ya Wajerumani kuona hivyo, waliamua kurudi nyuma kilomita kadhaa, kisha wakaanza kufyatua mizinga kuelekea katika ukuta huo, kiasi kwamba ukuta huo ukaanza kubomoka kiasi, na baadhi ya watu kadhaa wa Chifu Mkwawa waliokuwa jirani na ukuta huo walifariki dunia. Ndipo ambapo usiku wa kuamkia tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka 1994 askari wa Kijerumani walipanda ukuta huo katika sehemu ambazo zilikuwa zimebomoka kidogo, kisha wakafanikiwa kuingia ndani katika mji huo, na mpaka inafika jioni ya siku hiyo askari wa Kijerumani walifanikiwa kuuteka mji wote wa Kalenga, lakini hawakufanikiwa kumkamata Chifu Mkwawa, kwani inaelezwa kuwa alikimbia na askari kati ya 2000 hadi 3000. Inaelezwa kuwa kabla ya kukimbia Chifu Mkwawa aliamua kumuua mganga mzee ambaye aliwahi kutabiri kwamba atawashinda Wajerumani waliokuja katika eneo lake. Ndipo ambapo gavana Kijerumani alipoamua kuandika taarifa kwa serikali yake dhidi ya hatua ambayo alikuwa ameifikia. Taarifa yake hiyo ilisomeka hivi: tumezika maadui 250, wengine wamechomwa moto katika nyumba zao. Pia tumefanikiwa kuwateka nyara wanawake na watoto 1500. Baada ya taarifa hiyo kufika huko Berlin, wabunge walipinga vita hivyo. Hivyo gavana huyo hakuweza kuendelea na vita. Baada ya Chifu Mkwawa kukimbia, inadaiwa kuwa alijificha msituni na askari wake. Mnamo mwezi Septemba mwaka 1895, Chifu Mkwawa alikuwa tayari kujadiliana na Wajerumani. Ilipofika tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka huo 1895, Chifu Mkwawa pamoja na Wajerumani waliingia makubaliano ya amani baina yao, ambapo Chifu Mkwawa alikubali kukabidhi bunduki zote za Wajerumani na alipaswa kupandisha bendera ya Wajerumani na kuwaruhusu wafanyabiashara na wasafiri kupita katika maeneo yao bila vikwazo vyovyote vile. Pia Wajerumani nao walipaswa kumtambua Mkwawa kama chifu wa Wahehe na wakatia saini makubaliano hayo. Inaelezwa kuwa Mkwawa alimwagiza mjomba wake kutia sahihi kwa sababu alikuwa akihofia kwamba huenda walikuwa wamemwekea sumu katika wino huo. Hata hivyo, miezi kadhaa baadaye Chifu Mkwawa aliomba msaada kutoka kwa Wajerumani baada ya kuvamiwa na kabila la Wabena, lakini baada ya vita hiyo Mkwawa alifanikiwa kuwashinda Wabena. Baada ya miezi kadhaa kupita, afisa mmoja wa Kijerumani alifika Kalenga, lakini alizuiliwa kuingia kuonana na Chifu Mkwawa. Kisha akaambiwa kuwa anapaswa kulipa hongo ya bunduki 5 ili aweze kupata nafasi ya kuingia katika mji huo wa Kalenga ambao ulikuwa tayari umeimarishwa upya. Hapo ndipo ambapo maafisa wa Kijerumani waliokuwa wakilinda mipaka na ambao walikuwa bado wakitafuta nafasi ya kulipiza kisasi cha Lugalo walidai kuwa Chifu Mkwawa amevunja mkataba. Ndipo ambapo Captain Tom von Prince alipoamua kuanza kujenga boma jipya karibu na Kalenga. Kisha akaanza kuwasiliana na machifu wadogo wa kabila la Wahehe. Kwa upande wa Chifu Mkwawa alijaribu kuanza kujenga mapatano na makabila jirani, lakini Wabena na makabila mengine walikataa kwa sababu walikuwa wakikumbuka vita pamoja na mashambulio ya awali kutoka kwa Mkwawa yaliyopelekea vifo vya watu wao wengi sana. Na kwa upande wa Wajerumani walianza kuyashawishi makabila mengine kushirikiana nao na makabila mengi sana yakawa upande wa Wajerumani. Mkwawa aliwaua machifu wawili wadogo wa Wahehe kwa kudai kuwa alikuwa akishirikiana na Von Prince, lakini baada ya kufanya uchunguzi zaidi alikuja kubaini kuwa hawakuwa wao peke yao, kwani machifu wengine wengi sana walikuwa hawamtii tena. Pia aliambiwa kuwa mdogo wake mdogo aitwaye Mpangile alikuwa naye akishirikiana na Wajerumani. Ilipofika mwezi Septemba mwaka 1896, Wahehe waligawanyika na sehemu kubwa sana ya viongozi walikuwa wamechoka vita, hivyo walikuwa tayari kutawaliwa na Wajerumani. Pia Wajerumani waliwashawishi Wasangu kurejea katika eneo lao la awali.
Hivyo akarudi huko Usafwani katika mji mkuu wa Utengule Usangu. Mnamo mwezi Agasti mwaka 1896 Mkwawa alikimbilia msituni baada ya kuona wenzake wameanza kumsaliti. Ndipo ambapo serikali ya Wajerumani ilipomteua Mpangile kuwa chifu wa kabila la Wahehe, lakini alishikilia nafasi hiyo kwa siku 50 tu, na baada ya siku hizo alisimamishwa kisha akauawa kwa madai kuwa alikuwa akimsaidia kaka yake. Inaelezwa kuwa Chifu Mkwawa alitoroka kwa kufuata mto Ruaha huku akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumficha na kumlinda dhidi ya vikosi vya Wajerumani waliokuwa wakimtafuta kwa hudi na uvumba. Mnamo mwezi Disemba mwaka 1896 Mkwawa alihamia katika milima ya Udzungwa na akajificha huko, na alikuwa akiteremka katika mabonde ya milima hiyo ili kutafuta chakula na kushambulia vikosi vidogo vya askari wa Kijerumani. Inaelezwa kuwa Wajerumani wengi sana walifariki dunia. Ilipofika mwezi Julai mwaka 1897, kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe chini ya uongozi wa Wajerumani walifika mpaka katika kambi ya Mkwawa huko milimani, na baada ya kufika katika kambi hiyo walianza mashambulizi na askari kadhaa wa Chifu Mkwawa waliuawa, lakini yeye mwenyewe aliweza kukimbia. Wajerumani waliamua kutoa ofa ya zawadi ya pembe za ndovu zenye thamani ya rupia 5,000 kwa kikosi ambacho kitafanikiwa kumkamata Mkwawa akiwa hai au amekufa. Ilipofika mwaka 1998 Mkwawa aliendelea kujificha kwenye misitu huku akiongozana na watu wachache sana, na hali yake ya kiafya ilianza kuzorota. Mkwawa alikuwa akiongozana na watu watano tu, yaani yeye mwenyewe pamoja na wazungu wawili ambao walikuwa ni mme na mke na askari wake wawili. Ilipofika tarehe 16 mwezi Julai mwaka huo huo, kikosi cha Wahehe pamoja na Wajerumani na Wasangu walikutana na mama Mzungwa ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliongozana na Chifu Mkwawa, na walimkuta akitafuta chakula. Baada ya kumuona mama huyu walimkamata, kisha wakambana ili aeleze mahali ambapo Chifu Mkwawa alikuwa akielekea, na mama huyu akafanya hivyo kwa kueleza kuwa Chifu Mkwawa alikuwa akielekea kusini. Ndipo ambapo askari hao wakaendelea kumtafuta. Ilipofika tarehe 18 mwezi Julai mwaka huo huo, Mkwawa aliamua kumuua mume Mzungwa kwa kuhofia kusalitiwa. Hivyo akabaki yeye na vijana wake wawili. Kijana wake wa kwanza aliitwa Musigombo na wa pili aliitwa Lifumika. Vijana hawa nao walikuwa wakimwogopa sana Chifu Mkwawa kwa sababu walikuwa wakihofia sana huenda atawaua. Ndipo ambapo kijana wake mmoja aitwaye Lifumika aliamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 mwezi Julai. Lakini siku hiyo hiyo wakati akiporomoka katika maporomoko ya milima hiyo alikutana na kikosi cha Wajerumani pamoja na Wahehe na Wasangu ambao walikuwa wakimtafuta kwa udi na uvumba Chifu Mkwawa. Vikosi hivyo vikafanikiwa kumwona kijana huyo, kisha kiongozi wao aitwaye Sajini Taji Johan alipoamuru askari wake kumkamata kijana huyo, ndipo akaanza kumhoji mahali ambapo alipokuwepo Chifu Mkwawa. Ndipo kijana huyo alidai kuwa Mkwawa alikuwa ni mgonjwa na alikuwa mahali pa umbali wa masaa 3. Hivyo vikosi hivyo vikaamua kuongozana na kijana huyo. Wakati wakiwa wanakaribia kufika katika eneo hilo walisikia sauti ya bunduki, na baada ya kufika katika eneo hilo walikutana na maiti ya Chifu Mkwawa pamoja na kijana huyo mwingine aliyebakia na Chifu Mkwawa. Baada ya kuchunguza mwili wake walikuja kubaini kuwa alikuwa amejipiga risasi. Hivyo kiongozi wa kikosi hicho aliwaamuru askari wake kukata kichwa cha Chifu Mkwawa ili ukawe udhibitisho kuwa kweli Mkwawa amefariki dunia. Baada ya kurudi walikikabidhi kichwa hicho kwa Captain Von Prince pale Iringa, na kapteni huyo akaamuru kichwa hicho kitembezwe mitaani ili watu waweze kushuhudia. Kisha akawapatia zawadi aliyowaahidi. Kichwa cha Chifu Mkwawa kilipelekwa hospitalini ili kusafishwa, kisha kikatumwa Berlin na kikaenda kuhifadhiwa katika makumbusho. Hatimaye mnamo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 1954 fuvu la kichwa cha Mkwawa lilirudishwa Tanganyika na kuhifadhiwa katika jengo la makumbusho ya Mkwawa kwenye kijiji cha Kalenga. Je, nini maoni yako kuhusu video hii? Niambie kwenye sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, nasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Asante.